Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa katika kijiji cha Kiru 6, kata ya Kiru, wilaya ya Babati, mkoa huu wa Manyara, ambapo kuna taharuki imetokea hapa. Mtoto mwenye umri wa miaka 4 mwili wake kutoka katika shamba katika pembeni mwa vyanzo vya maji. Sasa inasemekana kwamba mtoto huyo alipotea siku 3 nyuma zilizopita. Sasa wananchi wakawa na zoezi la kutafuta, wakakutana pamoja, wakafanya mkutano, taratibu za kuanza kutafuta mtoto. Sasa ndipo mwisho wa siku mwili ukaja kukutwa mtoto tayari umekwisha kuanza kuharibika na tayari amesha fariki dunia. Sasa inasemekana kwamba anayehusishwa na tukio hili kwamba ni shangazi wa mtoto ama shangazi wa marehemu. Sasa Ayo TV tumekuja hapa katika nyumba hii ya msiba, tumezungumza na majirani, lakini pia hata mashuhuda wa tukio hili, lakini pia jeshi la polisi limefika hapa tayari na kuchukua mwili wa mtoto, lakini pia hata yule shangazi ama yule ambaye anatumiwa kwamba amehusika na matukio haya ama amehusika na tukio hili, tayari wananchi wakamuondosha kwenda kumpeleka kituo cha polisi, kwa sababu walihofia kwamba usalama wake ungekuwa ni mdogo, kwa sababu wananchi wenye serikali wangeweza kuchukua sheria mkononi na hatimaye kumuondosha maisha yake. Sasa Ayo TV tuko hapa katika nyumba hii ya msiba kuletea matukio ambayo yanaendelea katika msiba huu hapa.
Jina langu naitwa Labani Mrisho Mungure,
Wewe ni nani hapa?
ni jirani.
Taarifa za kupotea kwa mtoto nyie mlizipokeaje?
Kwa kweli si tulizipokea tangu kwenye muda wa saa 12
Ni kwa siku gani?
ni siku ya Ijumaa. Ndio
Mtu simulie mpaka
sisi tuliendelea kumtafuta yule mtoto baada ya mama yake kuangalia katika eneo husika mtoto anakokaa kwa babake mkubwa, akamkosa, akaenda jirani wengine tofauti tu, wala ambao ni jamii yake. Baadaye ndio kidogo na sisi pia tukapokea hilo tukio, tukaendelea kuzunguka mpaka saa 5 tukufanikiwa.
saa 5 usiku.
Saa 5 ya usiku tukarudi nyumbani. Asubuhi yake tukaendelea pia, tukakutana hapa, tukaendelea kutafuta katika eneo mbalimbali, hatukufanikiwa. Basi baadaye kidogo nani ikapigwa sasa, pembe ikapigwa ili watu tujikusanye kama kitongoji kizima tuwepo pale. Hatimaye ndio Mungu akatusaidia, tukachunguza nyumba zote za wale jamaa husika, tukapata, tukakosa. Tukishuka kwa chini kidogo, wakati ndo tunarudisha taarifa pale tulikokuwa kitongojini, tukabaki kama watu watatu nyuma. Tulipobaki kama watu watatu nyuma, ni siku ya pili, siku ya tatu tukapitia feregini pale aliko ule mama alikokuwa anasema kwamba alikuwa anaenda kufua nguo.
Hiyo ni siku ya pili.
Tulipochunguza pale, mmoja akapanda kwa juu hivi, wawili tukapita kwa mbele pembeni pembeni tu ili tujue ni nini hasa kiini cha hiki kitu, maana hakina uelekeo wowote. Hatimaye tukiwa watu wawili na ule watatu ndio anatusogelea kufika pale, basi tukauona ule mwili.
Na wewe ni miongoni mwa wale walioshuhudia mwili wa mtoto.
Ndio mimi ni miongoni wa wale walioshuhudia ule mwili tukiwa watu watatu. Kwa hiyo ndio tukawaita wale kamati ambao tulichaguliwa kwenda kuchunguza hizi nyumba za ndugu zake, tukawaita wote. Hatimaye ndio wakafika. Ndio
Mwili wa mtoto mliokuta ukiwa katika hali gani na katika mazingira gani?
ilikuwa katika hali sio nzuri, kwa sababu alionyesha kwamba alipigwa, na alipokuwa amepigwa basi mwili ukawa umeharibika katika hali si nzuri, kwamba hata maji unafikiri alimwagiwa maji kwa sababu alikuwa ameugua kabisa. Ndio.
Na mlimkuta mtoto labda akiwa amevishwa nguo ama alikuwa katika hali gani mwili?
Hapana, alikuwa amevishwa nguo. Nazungumzia tukio hili kama gumu la kikatili. Ni gumu sana kwa sababu hii yenyewe ni jamii husika, ni sawa na mama yake kwa sababu ya huyu mtoto, kwa sababu ni shangazi yake. Kwa hiyo tumelipokelea kwa masikitiko magumu mno. Sisi ni kwamba tunaona tu kwamba baadaye, baada ya mazishi, tunaweza tukakaa tujadili watu hawa tutawafanyeje ili hii hali isiendelee tena. Kwa kuwa wajitendea wenyewe, sisi na sisi majirani tunaweza tukatendewa zaidi.
Lakini baada ya kukuta mwili imekuwaje sasa ikahusishwa kwamba shangazi mtu ndiye atakuwa amefanya, amehusika naye mauaji? Kwa nini akahusishwa shangazi na si mtu mwingine?
Alihusishwa kwa sababu ule ndiye anaishi kaa na wale watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni mama yake atakaporudi kutoka kazini. Ndio.
Na hiyo ndio sababu pekee ambayo inaweza ikapelekea watu kuhisi shangazi inaweza kama amefanya hivi, ama kuna sababu nyingine pia?
Kwa kuwa kuna mama mmoja alimuona akibeba zile karai, akishuka nayo akifikiri kwamba Labda anaenda kufua. Akamwambia kwamba anaenda kufua nguo. Basi sisi wenyewe wengine kama jirani hatukuwepo, kwa sababu kama boma langu mama alienda Mrara na hapa hakuna mtu, ni yeye peke yake. Kwenye nyumba nyingine ya China kulikuwa kwa ule mama naye amesafiri. Kwa hiyo hapa pakawa hakuna mtu wa aina yoyote kwa kuweza kuona kwa haraka. Lakini mama mmoja alikutana naye akamwambia, fulani, vipi siku hizi umekuwa ukiuza ndizi uniuzie? Akamwambia hapana, mimi naenda kufua nguo.
Na wakati wa zoezi la kutafuta mtoto kabla ya kupatikana kwa mwili, yeye huyo shangazi wa marehemu mlikuwa naye kwenye zoezi la utafutaji wa mtoto na alikuwa anasemaje?
Ndiyo tulikuwa naye, lakini alikuwa anaonyesha patasamu tu ya kucheka. Yaani alikuwa anaonyesha hana sikitiko lolote, ana furaha fulani. Na sisi basi tukalionea kwamba kweli amehusika, kwa sababu hana chozi lolote. Yaani ana furaha tu. Hata tulipokuwa kwenye mkutano wa kitongoji, wengi tulihuzunika kwa sababu yeye ana furaha anapojieleza. Ndiyo.
Sasa baada ya mwili kuonekana, yeye shangazi alisemaje? Shangazi wa mtoto
Kwa kweli hakusema jambo lolote kwa sababu aliwaishwa polisi upesi kwa sababu ya watu wasimuue.
Rashidi Amas.
Emmanuel, wewe ni mkazi wa hapa, wewe ni nani hapa?
Mimi ni mkazi hapa Kiru 6 na ni pia mwana kitongoji cha Pimbi A pale, isipokuwa pale Ndoroboni pia ni kwa wazazi wangu.
Okay. Mmepokeaje ile tukio?
Ili tukio nilipokea masikitiko makubwa sana kutokana na jinsi lilivyokuwa la kikatili, kutokana na jinsi marehemu tulivyopata taarifa jinsi alivyouawa kikatili. Jambo ambalo hatujawahi kutegemea katika kijiji chetu kutokea hata siku moja. Mama kama huyo ambaye shangazi wa yule mtoto, kumchukua mtoto tena kwa lazima mara ya kwanza na mara ya pili, na kumleta kidai ambaye anajua kumlisha chakula, hatimaye anajua kuanza kuja kumtendea matukio ambayo yanasababisha kifo chake. Hadi tunapoenda kugundua mwili wa marehemu tayari umeshatuangwa na vitu vyenye uzito kichwani, mgongoni, utadhani sasa amemwagiwa maji ya moto. Nadhani hali ni maji ya moto kabisa kamwagiwa.
Kwa majina anaitwa Salimu Ramadhani, ni mwana kitongoji wa Ndoroboni, ni jirani yangu, ni mwana kitongoji wa hapa, lakini pia sehemu hii iliyotokea tukio ni jirani yangu.
Wewe ni mwenyekiti? Okay. Hili tukio la namna gani kwa ambavyo limetokea?
Hili tukio ni la kikatili kwa kweli, ni la kikatili sana
Kwa nini la kikatili?
kwa namna ambavyo kwamba mtoto yule alivyofanyiwa si vyema kabisa. Maana yule mtoto inaonyesha ameuawa kwa kikatili, pia ni kama mtu aliopigwa na kitu kizito kwenye sehemu hizi za kichwa, pia na vile vile sehemu hii ya kifua kuna kitu imeweka weusi ukimwangalia ule mwili. Lakini pia ni kama kuna dalili za mtu aliyomwagiwa maji ya moto, maana hii sehemu za mgongo huku pamoja na sehemu hii ya miguu imeumuka kutokana na yale maji ya moto. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kwamba cha kikatili sana kilichofanyika. Sisi kama
Na hicho kitendo kimefanywa na nani kwa ambavyo mlipata taarifa?
huyo alofanya hilo tukio kwa tetesi ni kwamba ni shangazi yake na huyo mtoto. Ni kaka yake. Ni
Ni viashiria gani ambavyo vimeonyesha kwamba ni shangazi atakuwa amehusika?
viashiria vinavyoonyesha kwamba ni shangazi alofanya hilo tukio kutokana na kwamba mara ya mwisho mtoto yule alipotelea kwake, kwa sababu yeye alienda kumchukua twende ukapata chakula. Sasa katika mazingira ya kwenda kumpa chakula ndipo alipopotelea binti mtoto huyo.
Ye shangazi anasemaje? Baada ya kupata mwili mlifanikiwa, labda alisemaje, alizungumza?
Shangazi hakuweza kuzungumza, maana aliweza kukimbizwa kwa haraka. Watu walikuwa na hasira kali na watu kweli walitamaki na walitaharuki, walitamani kumuua na yeye. Kwa hiyo wakawa Wasamaria wamemkimbiza akapelekwa kituoni.
Naitwa Peter Langdare Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiru 6.
Tufahamishe namna ambavyo hili tukio limetokea.
Mnamo tarehe 16 siku ya Ijumaa jioni saa 12, baba yake ambaye ni baba yake ya mtoto huyo ambaye amefariki, naweza kusema ni baba yake ndio, kwa sababu ni wa mama mdogo ambaye amemrisi. Alinipigia simu mimi kama mwenyekiti na kunipa habari kwamba mtoto wake amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hapo akaniomba nitoe taarifa kwenye jeshi la polisi ili ikiwezekana basi ngoma zilie ili watu watoke kumtafuta. Nikawa nimewapa habari wenye viti wa vitongoji kwamba kuna huyo mtoto amepotea, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4.5 hivi. Hebu tafuteni namna angalau watu waanze kumtafuta.
Nikawa nimemwomba mwenyekiti wa kitongoji cha Ndoroboni afike kwenye ofisi yangu ya biashara ambaye nafanya biashara ili tuweze kusema na yeye. Lakini hakuweza kufika. Matokeo yake alifuata kama nilivyotuma message kwamba kila mmoja atafute namna gani anaweza kupata mtoto, aalike watu.
Sawa, baada ya kutafuta mtoto kwa muda akakosekana, pengine ni hatua gani zilifuata?
Hatua iliyofuata mwisho kabisa, walikutana asubuhi. Walikutana asubuhi tarehe 17, tarehe 17, 18 jana. Walipokutana asubuhi wakasema sasa tuanze kumtafuta mtoto. Wakaingia kwenye nyumba za kila wake wa huyu bwana anaitwa Moses, kuangalia kila nyumba kama inaweza kuwa mtoto ameuawa labda akafichwa ndani. Hapo wakashauriana, baada ya kukosa wakashauriana wateremke, wakateremka kuelekea mahali ambapo walikuwa wanasadikika mama huyu ambaye ndiye anasikia amemuua mtoto. Ameondoka na karai, akaweka karai kichwani, akateremka mpaka pembeni ya mfereji akidai kwamba anaenda kufua nguo. Lakini alipofika pale mferejini hakufua zile nguo, walishangaa amerudi mapema. Kwa hiyo hiyo ndio pia iliwapa watu hofu, wakasema inaweza kuwa ni miongoni mwa yule mtoto amebebwa akaenda kutupwa mle. Walipojaribu kumfuata yule mama akawa amesihi kwamba msipite huko maana mtoto huwa haendagi huko mbali.
Yule mama ambaye anatuhumiwa kufanya mauaji akawa anakataza watu wasipite kwenye hiyo njia ambayo mwili ulikutwa.
Ndio. Kwamba huko mtoto huwa hafikagi kwa sababu mtoto ni mdogo. Watu wakasema twendeni huku ambako mama anakataa. Walipofika pembeni ya mfereji, hatua mbili tatu pembeni ya mfereji, wakamkuta mtoto amelala pembeni ya mfereji. Ndipo watu wakaanza kupiga kelele, watu wakaja.